Kama kuthamini vya kwako. Utalii wa ndani. Basi unajua upande wa pili. Sisi wakati tunatangaza utalii wao wanahangaika Kisutu. Umeona tofauti kati ya timu na wababaishaji. Sisi tunakwenda mbugani kwenda kutambulisha jezi. Tunakwenda kuonyesha namna gani utalii wa ndani unalipa. Tumebeba watu 250 na wengine tunakutana nao Morogoro. Wote tunakwenda moja kwa moja mbugani. Serikali itaingiza bei gani? Na kuuliza. Na kila mtu akipiga picha kiposti utakuwa umetangaza utalii wako wa ndani kiasi gani. This is Simba ina thinking capacity kubwa. Tuna viongozi ambao wamesoma, wanauelewa, wanajua namna ya kufocus. Lazima usupport serikali yako. Na tunasupport serikali, lakini tuna timu bora. Hatuna mchezaji mzee. Wote kuanzia 20 21 kushuka chini. 20 21 kushuka chini. Hatuna mchezaji mzee. Msimu nimewaambia tu ubaya ubwela. Wakiweka mguu tunainua, wakiweka unyayo tunainua. Liwalo na liwalo na kawapeni salamu, wakitoka mahakamani wafanye utalii wa ndani.
Tutegemee Simba ya namna gani?
Ya tofauti. Ya tofauti. Tetesi nimeambiwa kabisa Fally ni shabiki mzuri wa Simba. Fally Ipupa nimeambiwa shabiki mzuri wa Simba. Sasa sijui viongozi wataamua chochote.
Kwa akimleta watangazaji mara nyingi.
Ndio sijui, lile nimeambiwa ni shabiki mzuri wa Simba na kuna kibao cha Simba anaimba. Simba ibwelele mama. Yes, Simba ibwe. Hiyo ni Kikongo, manake Simba inatamba. Ibwelele Kikongo, manake Simba inatamba. Sasa kuna ngoma inatengenezwa, sijui.
Kwa hiyo kwa wasanii wakubwa tutegemee Paris.
Sijui. Lakini nimeambiwa ni shabiki mzuri na ametunga kibao Simba ibwelele, maana iko ibwelele ni Kikongo, maana Simba inatamba. Sasa maamuzi ya viongozi, wamlete wasimlete. Simba Day ya mwaka huu inakuwa ya tofauti. Mimi natamani mfalme Alikiba
Huyo si ndio kama kawaida?
atakuja. Atakuja. Management tuiombe watuletee liwalo na liwe.
Wewe hauna uhakika kama atakuwepo.
Management imekwambia surprise. Kwanza kwa humu, jezi zipo humu. Nazichungulia tena. Ah! Third kit hatari.
Kwa hiyo wewe utachukua
Third kit ya blue, third kit.
Ushaona?
Nimeziona ngoja. Ah! Away kali. Jezi away. Mungu wangu. He Mungu wangu jamani, tufike ni mbugani mapema jamani.
Watakuwa Mwijaku.
Mungu atupe nini? Simba niwaambie ndugu zanguni. Simba imeinua mapanga, tajiri kainua mapanga. Kaweka hela liwalo na liwe. Tulishachezewa, tumeshikwa sharubu sana, tumechezewa sana. Msimu ukishika sharubu umekula chuma. Azizi tumeshamkabidhi Hamisa Mobetto. Akifunga goli 5 msimu njoo nimchukue hela.
kwa kumbe nyie ndio.
Mipango Hamisa ni Simba, wewe hujui mipango nimeupanga. Mimi ni mpango ule Pacome mzee. Saizi anahangaika kwao huko. Wewe unakaa na wachezaji wanaumwa UTI utasema una wachezaji?
Kwa wachezaji wangapi ambao waliosajiliwa na Simba ambao unawajua unaweza kuwataja?
Yaani mimi unaniuliza taarabu Pemba? Hebu nipisheni.
Ah, bwana Mwijaku, usiondoke bwana.
Tunataka tutoke.
DC bwana, yako bwana DC.
Liwalo na au mnataka niwaambie habari za Kibu?
Bwana DC, weka maneno kidogo.
Hapana, sitaki.
Ah, bwana DC.
Mtamvunjia heshima Shabalala.
Tu kweli kweli.
Mtamvunjia Akibu aturudishie hela zetu.
Weka maneno, weka maneno DC, weka maneno.
Kibu aturudishie milioni 300 zetu. Yes, kaamua kushikwa na mwanamke hatumtaki. Mtu mnashikwa na mwanamke. Yaani mchezaji
DC usiondoke bwana DC. Sio maneno kidogo DC.
unashikwa na mwanamke. Mchezaji unashikwa na mwanamke, mwanamke anakupangia kazi. Aturudishie milioni 300 zetu.
Kwa hata kirudi akiomba radhi.
Hatumtaki. Mchezaji una heshima, unamsikiza mwanamke. Dini ya Kiislamu inasema rijalu kawamuna la nisai.
Mkandaji yule.
Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Ukiona mwanaume huyu kiongozi kwa mwanamke, mwanamke anakufanya uwe kiongozi, sio mchezaji wewe. Alafu huna maamuzi. Yaani mchezaji unapangiwa maamuzi kila kitu. Hutufai. Hatumtaki. Arudishe milioni 300 ya Salim Try Again. Hela imetoka kwenye akaunti ya Salim Try Again. Arudishe milioni 300 yetu. Hatumtaki. Mchezaji huna nidhamu wa nini? Kitu cha kwanza ufanikiwe nidhamu. Nidhamu, umeona mimi nina nidhamu, nimeamka asubuhi nimewahi train. Ningeleta ustar nisingewahi train. Maana nina nidhamu. Nidhamu ya kuwahi kazini ndio inafanya Mwijaku anazidi kuwa mkubwa ni kwa sababu nina nidhamu. Mchezaji ili uwe mkubwa uzidi uwe na nidhamu. Unafuata maelekezo. Mchezaji afuati nidhamu, anakufaa vipi? Hatufai. Arudishe milioni 300 ya Salim Try Again. Nitaidai mimi mwenyewe, nitafuata. Kwa sababu mimi nina visa kuingia Canada, Europe yote naingia.
Norway alikoenda.
Yote no, sasa Norway, mimi nimeenda Paris juzi, nina visa ya miaka 2. Si nilikuwa Ufaransa. Nina visa ya miaka 2. Naifuata milioni hela ya Salim Try Again haija kupotea. Ni bora hela yake nile mimi kuliko kula yeye. Salim kanambia ni bora hela uchukue wewe ule kuliko ale Kibu. Na ninaifuata, arudishe milioni 300 ya Salim Try Again. Hatukutaki Simba.
Kombe chachamaa.
Sawa, hii sasa ulovaa DC inaitwaje?
Ina liwa lona liwe na pai. Sogea hapo, sogea.
Inaitwa ngoja, inaitwaje?
Nipeni muda. Sogea nipae, mpo tayari?
Inaitwaje kwanza? Ngoja kwanza, inaitwaje DC?
Liwa lona liwe.
Ah, DC.
Liwa lona liwe. Na pa. Na pa. Na pa. Na pa. Na pa. Nipishe nipae.
Juzi uliona watano kucheza nao uliwaona?
Wa Ujerumani.
Nimewaona watu wa hovyo kabisa.
Umewaonaje?
Tayari kikosi kinamshinda kocha. Kikosi kimemshinda.
Kuna chama pale.
Sabu aliyoifanya, umeona sabu aliyoifanya? Ya kipumbavu, hata mimi sio kufanya sabu hii.
Sababu gani? Sababu ipi?
Unamtoaje Chama?
Kocha must
Unamtoaje Chama? Unamtoa Chama. Hajui kutumia, kikosi kimemshinda.
Umeona Baleke lakini.
Na ndio maana kapigwa mbili.
Moja.
Na Pacome anaogopa kwa sababu tayari mzee, mchezaji above 30. Ana miaka 33, unacheza vipi? 33 unachezaje? Nakuuliza wewe. Una miaka 33 unachezaje?
Pagumu hapo.
Pagumu, mpira umemshinda anakimbia. Ripoti kambini.
Kwa hiyo kocha Chama hataki kutoka.
Wewe unamtoaje Chama kocha na akili ule? Yaani wewe una product unashindwa kuzitumia.
Mwamba wa Lusaka.
Unamtoaje Chama?
Triple C.
Ndio maana kafungwa. Nipishe ni pale.
Ah,
Hapa. Anapotia. Sogea. Sogea hapo. Hizi pale.
Wela. Tuende kusikia. Ungana tena.
Wale ni mashabiki wa Simba hao ambao wanaendelea na kuleta burudani hapa baada ya kutua hapa Morogoro. Shangwe linaendelea kama hivi, wakiwa wameanikiza kuizindua timu hii ya Simba. Shangwe ni kubwa, burudani ni kubwa kama ambavyo mtazamaji unashuhudia hapa kinapigwa Kigoma na watu wamejaa hapa wakiwa wanaanikiza na kufurahi. Kama Simba kakanyaga ardhi ya Morogoro na shangwe na burudani kama hivi zinazidi kuendelea. Wale ni mashabiki wa Simba hao ambao wanaendelea na kuleta burudani hapa